Wananchi jijini Dar es Salaam wametakiwa kujitokeza katika kuchangia damu ili kuokoa maisha ya Watanzania wengine kutokana na uwepo wa mahitaji makubwa ya damu kwa wagonjwa pamoja na kina mama hususan wanaojifungua kwa njia ya operesheni. Hamisi Suleimani huyo hapa anatusimulia.
Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum ametoa wito huo wakati wa zoezi la uchangiaji damu lililoandaliwa na taasisi ya kina mama waliohifadhi Qur'ani UMAIF iliyopo Buguruni jijini Dar es Salaam.
Na kuchangia damu ni katika mambo mema, ni katika mambo ya ibada ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na kuyaridhia. Nitoe wito kwa Watanzania kwa ujumla kwamba tuchangie damu ili tuweze kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Wanaohitaji damu ni wengi sana. Kuna wanaopata ajali, kuna wazazi wako, kina mama ambao ni waathirika zaidi sana katika zoezi la hitajio la damu. Kwa hiyo kadri unavyochangia damu maana yake unaokoa maisha.
Katibu mkuu wa UMAIF Mohamed Samata amesema zoezi la uchangiaji damu linaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 10 ya kuanzishwa kwa taasisi hiyo ya kina mama ya kuhifadhi Qur'ani hapa nchini.
Tumeshirikiana na ndugu zetu wa JAI katika zoezi hili la kuchangia damu. Kama nilivyosema, ni shamra shamra ama kuelekea kilele cha mashindano, ambayo mashindano haya yanatarajiwa kuwa siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 8 2022 katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere pale jijini Posta kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Damu ya binadamu ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mengi yamezungumzwa, lakini ufupi wa kusema ni kwamba kila mmoja wetu atenge muda, ahakikishe kwamba ameshiriki katika mazoezi kama haya ya kuchangia damu, kwani damu ni sehemu ya uhai wa mwanadamu.
Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa sana kwa sababu makundi yanazidi kuongezeka. Tuna makundi ambayo wenzetu wanaopata ajali hao wanapoteza damu nyingi na wanapofika hospitali lazima wawekewe. Lakini pia tuna watoto ambao wana changamoto ya ugonjwa ule wa sickle cell ambao kila baada ya miezi wanahitajika sana kuongezewa damu. Lakini ukiangalia kama sisi Amana tunazalisha wamama wengi sana kwa siku, kuanzia wamama 30 hadi 40, na hawa wote kundi kubwa linahitaji damu, hasa wale wanaofanyiwa zile operation.
Kwa sababu watu wengi wanahitaji damu katika mahospitali. Kwa kuligundua hilo nikaona nina sababu ya kimsingi, kama nina afya ambayo iko vizuri tu niwasaidie wengine.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani Hamisi Suleimani.
Wananchi jijini Dar es Salaam wametakiwa kujitokeza katika kuchangia damu ili kuokoa maisha ya Watanzania wengine kutokana na uwepo wa mahitaji makubwa ya damu kwa wagonjwa pamoja na kina mama hususan wanaojifungua kwa njia ya operation. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Sheikh wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum ametoa wito huo wakati wa zoezi la uchangiaji damu lililoandaliwa na taasisi ya kina mama waliohifadhi Qur'ani UMAIF iliyopo Buguruni jijini Dar es Salaam.
Na kuchangia damu ni katika mambo mema, ni katika mambo ya ibada ambayo Mungu anayapenda na kuyaridhia. Nitoe wito kwa Watanzania kwa ujumla kwamba tuchangie damu ili tuweze kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Wanaohitaji damu ni wengi sana. Kuna wanaopata ajali, kuna wazazi wako, kina mama ambao ni waathirika zaidi sana katika zoezi la hitajio la damu. Kwa hiyo kadri unachangia damu maana yake unaokoa maisha.
Katibu mkuu wa UMAIF Mohamed Samata amesema zoezi la uchangiaji damu linaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 10 ya kuanzishwa kwa taasisi ya kina mama ya kuhifadhi Qur'ani hapa nchini.
Tumeshirikiana na ndugu zetu wa JAI katika zoezi hili la kuchangia damu. Kama nilivyosema, ni shamra shamra ama kuelekea kilele cha mashindano, ambayo mashindano haya yanatarajiwa kuwa siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 8 2022 katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere pale jijini Posta kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Damu ya binadamu ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mengi yamezungumzwa, lakini ufupi wa kusema ni kwamba kila mmoja wetu atenge muda, ahakikishe kwamba ameshiriki katika mazoezi kama haya ya kuchangia damu, kwani damu ni sehemu ya uhai wa mwanadamu.
Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa sana kwa sababu makundi yanazidi kuongezeka. Tuna makundi ambayo wenzetu wanaopata ajali hao wanapoteza damu nyingi na wanapofika hospitali lazima wawekewe. Lakini pia tuna watoto ambao wana changamoto ya ugonjwa ule wa sickle cell ambao kila baada ya miezi wanahitajika sana kuongezewa damu. Lakini ukiangalia kama sisi Amana tunazalisha wamama wengi sana kwa siku, Kuanzia wamama 30 hadi 40, na hawa wote kundi kubwa linahitaji damu, hasa wale wanaofanyiwa zile operation.
Kwa sababu watu wengi wanahitaji damu katika mahospitali. Kwa kuligundua hilo, nikaona nina sababu ya kimsingi, kama nina afya ambayo iko vizuri tu, niwasaidie wengine.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Kwingine.